Endelee kubarikiwa kwa pamoja. Mikutano yetu hii sasa inaelekea tamati yake, na hivi karibuni tumesalia na siku moja ya Jumamosi, ni siku ya kwaheri. Kwa hivyo niwakaribisha sana kwa namna ya kipekee wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kila siku na wengine mkiuliza maswali yenu, niwapongeze sana na kusema ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia tunashukuru kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya mitandao kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo pia nao tunashukuru sana tukisema jina la Bwana litukuzwe na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki sana. Kwa hivyo karibuni sana kwa namna kipekee. Siku ya leo ni siku nyingine njema sana. Tunaenda kujifunza mambo mapya kila siku, kila siku. Na jana tulikuwa na somo la kipekee linalosema muamini maana kwake kuna tumaini. Tulijifunza ya kwamba maisha yetu tungeyatoa kwake Yesu, tukamtegemea na kusikia sauti ya neno lake. Maandiko alisema ya kwamba tungeona mabadiliko ya kipekee katika maisha yetu na kazi zetu zingebarikiwa na Mungu angetawala familia zetu. Kwa hivyo karibuni sana. Siku ya leo tutakuwa na somo pia la kipekee ambalo pia nitaenda kujibu maswali mawili. Kuna maswali mawili niliulizwa, maana nikianyamazia watasema ya kwamba huenda mhubiri amekosa majibu ya kuyajibu. Kwa hivyo kuna maswali mawili na nitajibu moja baada ya nyingine, na haya maswali majibu yake ndio yatakuwa pia mafundisho ya kipekee sana jioni ya leo. Swali la kwanza niliulizwa linasema, ulifundisha Sabato ni siku ya Jumamosi na wengine Waisraeli tangu kwa Adamu walikuwa wakitunza Sabato. Akasema sisi tunapumzika Jumapili maana tunafata Agano Jipya. Yesu alipokuja tukaamua kumfuata, ndio maana tunaitwa Wakristo. Akasema kwa hiyo ninyi wa Sabato sio Wakristo. Kwa hiyo ili nitaenda kulijibu vizuri. Je, wa Sabato ni Wakristo ama sio Wakristo? Maana kuna watu wanasema sasa wa Sabato sio Wakristo. Sasa Biblia ikatuambie, je, kwani ukiwa msabato unakuwa sio Mkristo? Je, wote waliotunza Sabato katika Biblia hawakuwa Wakristo? Lakini pia swali la pili ambalo tutaenda kulijibu ni swali ambalo linahusu habari za Yesu. Muuliza swali alisema, ulifundisha ya kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu, kwa hivyo hawezi kuwa Mungu maana alizaliwa na Mariamu. Kwa nitaanzia swali la kwanza kisha nitajibu la pili. Kwa hiyo nawalika nyote tupate kuomba ili Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza kutupa majibu ya maswali haya. Baba yetu na Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru sana kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako za milele. Tunapoenda kujifunza neno lako kuhusu maswali hayo makuu mawili, ninaomba ukatupatie majibu kulingana na neno lako. Ninaposimama kuhusu kujibu haya maswali, nipe mafunuo kupitia Roho yako Mtakatifu na maswali haya yakapata majibu yake. Ninawaombea wasikilizaji ambao wako katika viwanja hivi na watazamaji ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao. Mwenyezi Mungu ukaendelea kuwafunulia, endelea kusema na wao kwa namna ya kipekee, na baada ya mkutano huu kwenda kumalizika, kila mtu maisha yake yakabadilishwe. Ninaomba kwa imani kwa jina la Yesu, amina. Kwani kutunza Sabato inakufanya usiwe Mkristo? Je, Wasabato ni Wakristo ama sio Wakristo? Naomba sasa unisikilize vizuri. Kusema ya kwamba wanaofuata Sabato sio Wakristo, kwanza inaonyesha vitu viwili. Ni ukosefu wa kusoma Biblia. Maana tulijifunza katika Biblia, mwanadamu wa kwanza kutunza Sabato alikuwa ni Adamu. Kwa Adamu akatunza Sabato na kizazi chake Nuhu na Ibrahimu, wote hao walishika maagizo na sheria za Bwana, ikiwemo na amri ya nne ya ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hiyo hatuwezi kusema Ibrahimu kwa sababu alishika Sabato hakuwa Mkristo. Naomba unisikilize vizuri.
Naomba unisikilize vizuri kabisa. Hebu tukaangalie kwa maisha ya Ibrahimu. Nisomee kitabu cha Mwanzo. Biblia katika kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 5. Biblia inasema Abrahamu alishika amri 10 za Mungu kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Lakini pia aliposhika zile amri 10 za Mungu akitunza na Sabato, je, Abrahamu hana sifa ya kuwa Mkristo? Naomba usikilize vizuri kabisa nikijibu haya maswali. Na ninaomba watu wote ambao mnaona mko na maswali ya kuuliza, siku zisiishe, leteni maswali yenu. Mlete maswali yenu. Mwanzo 26 mstari wa 5, Biblia inasemaje?
Inasema hivi: kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Mungu anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, ndiyo
akayahifadhi maagizo yangu
akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Kwa maandiko anasema, Mungu mwenyewe anasema, maana Ibrahimu alishika amri zangu, amri ambazo tulijifunza hapa kuanzia ya kwanza mpaka ya 10, ikiwemo na amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na inaomba ieleweke hivi, Sabato sio tu ni agizo la watu. Sabato ni mojawapo ya amri 10 za Mungu. Nenda kasome katika Biblia yako mahali pameandikwa amri 10 za Bwana, Sabato inapatikana ndani. Kwa hiyo kuvunja Sabato sio tu kwamba unavunja Sabato, unavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, wale watu wote ambao wanakataa amri za Mungu, sio kwamba wana shida na amri, wana ugomvi na amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Yaani siku Mungu akitangaza ya kwamba mimi ni Mungu niliyeziumba mbingu na nchi, nimetangaza amri ya 4 nimeifuta. Wachungaji wengi watazikubali amri, Wakristo wengi watazikubali amri. Kwa nini tunakataa amri? Kwa sababu tukizikubali amri, amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itatufunga. Ndio maana watu hawaitaki amri za Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alishika amri za Mungu. Je, kama Ibrahimu alishika amri za Mungu ikiwemo na amri ya 4 ya Sabato, sio Mkristo? Nisomee kitabu cha Wagalatia sura ya 3:29. Wagalatia 3:29. Biblia inasemaje? Wagalatia 3:29, Biblia inasemaje? Msomaji wangu, twende haraka haraka, kuna mafungu mengi leo. Wagalatia 3:29 inasemaje? Inasemaje? Tafadhali nisomee.
Neno la Bwana linasema hivi,
Naomba na mimi niongezee sauti kidogo, maana huku naona imefika mwisho. Hii mic yangu volume yake huku imefika mwisho. Haya, soma Wagalatia sura ya 3:29.
na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama, naomba tengeneza maiki vizuri, hata yangu iongezee sauti. Anasema, na kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, ikiwa ninyi ni Wakristo, naomba niongezee kidogo sauti hapa. Ikiwa ninyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Hiyo ni Biblia. Ibrahimu alishika amri 10 za Mungu. Ibrahimu alitunza Sabato. Na Biblia inasema kama ninyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kutunza Sabato haikufanyi usiwe Mkristo. Biblia inasema ya kwamba kama ninyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Ibrahimu alitunza Sabato na Biblia inasema yeye ni Mkristo. Haleluya. Kwa Wakristo wa kweli ni wale ambao wanatunza amri 10 za Mungu zote wanazishika kama Ibrahimu.
Amina.
Hao ndio Wakristo wa kweli.
Lakini Makristo wa uongo ambao Yesu aliwatabiri ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na Makristo wa uongo ni wale ambao wanakanyaga amri 10 za Mungu. Hao ni Makristo wa uongo. Maana Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alishika amri zote. Kwa unaposema Ibrahimu ni baba yangu wa imani, shika amri kama yeye alivyozishika. Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba ikiwa ninyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu, kumaanisha ya kwamba Ibrahimu ijapo alitunza Sabato na kushika amri 10, lakini alikuwa Mkristo. Haleluya!
Amina.
Yaani hiyo ieleweke vizuri. Na Wakristo wa kweli ni wale ambao wanafuata neno la Bwana linavyosema. Na Wakristo wa kweli ni wale ambao wanatii amri 10 za Mungu kama Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Mkristo wa kweli, maana alitii amri za Mungu, ikiwemo na amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na ninaomba unisikilize sasa, na leo nitaongea sana. Yaani leo nitaongea sana, maana hata siku zimeisha. Kwa nitaweka vitu vizuri. Kwa nini Abrahamu alitunza Sabato na anaitwa Mkristo? Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema hivi, kitabu cha Marko 2 mstari wa 27 na 28, Biblia inasemaje? Marko 2 27 na 28, Biblia inasemaje?
Marko 2
27 na 28. Msomaji wangu, ikiwezekana mwe wawili hapa.
Marko 2 mstari
Wa 27 na 28.
Fungu la 27 nasema, akawaambia,
Ndio Yesu akawaambia,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Yaani kila mtu ambaye anaitwa binadamu, Sabato inamhusu. Ndio maana Ibrahimu alikuwa ni binadamu, alitunza Sabato. Adamu alikuwa binadamu, katunza Sabato. Wanafunzi wale tenashara walitunza Sabato, maana ni binadamu. Kwa Biblia inasema Sabato ni kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo kama ni mnyama, kataa Sabato. Lakini wewe ni mwanadamu, lazima utii, maana Sabato ni ya binadamu. Haleluya.
Amina.
Yaani ukikuta mtu ambaye anakataa amri 10 za Mungu, sio binadamu. Muulize wewe ni kiumbe gani? Ukikuta mtu ambaye anakataa Sabato, muulize wewe ni kiumbe gani? Maana Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kila mwanadamu duniani yuko na macho mawili na miguu miwili, binadamu kiumbe hai. Sabato ilifanyika kwa ajili yako wewe. Haleluya.
Amina.
Hebu soma mstari wa 28.
28 anasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Haleluya.
Amina.
Yesu mwenyewe ndiye Bwana wa Sabato. Ndiyo maana Ibrahimu alitunza Sabato akaitwa Mkristo. Mkristo ni watu wa Kristo Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Sabato iko na mwenyewe. Yesu ndiye bosi wa Sabato. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kama unajidai Yesu ni mkombozi wako, pumzika siku ya Sabato kwa mujibu wa maandiko. Kwa mujibu wa maandiko, pumzika siku ya Sabato. Hebu nifungulie kitabu cha Waebrania 4. Ninaomba sasa yule mzee wa kanisa nisomee Biblia, wewe mtumishi andaa Qur'ani. Wewe achana Biblia. Wewe andaa Qur'ani, maana baadaye nitaitumia sana siku ya leo. Waebrania sura ya 4 mstari wa 9. Na ndio maana utashangaa kwenye Agano Jipya Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Wewe kama ni mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili yako wewe. Lakini wewe kama ni mnyama, haya kataa Sabato na hatutakupeleka polisi, usubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu inakuja. Waebrania 4 mstari wake ni wa 9. Biblia inasemaje?
Waebrania 4 na mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: basi limesalia pumziko la Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndio neno la Mungu linasemaje? Basi imesalia pumziko la Sabato kwa watu wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Kwa watu wa Mungu Imesalia pumziko la Sabato. Kwa hiyo watu wa Mungu siku zote kama Ibrahimu, Adamu, Nuhu na manabii wengine wote wanafunzi wa Yesu walipumzika Sabato. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba kwa watu wa Mungu lazima wapumzike Sabato. Kwa ukikuta mtu ambaye anasema hapana, amri za Mungu zimepitwa na wakati, zilisha ni amri feki, hakuna haja ya kuzifuata, yule sio mtu wa Mungu, ako na baba yake. Muulize, wewe Mungu wako ni nani? Maana kama Mungu wake ni yule aliyeziumba mbingu na nchi, maandiko anasema ya kwamba Sabato inamuhusu. Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu. Na watu wa Mungu anasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na ndio maana maneno kama haya nikirudia rudia, kuna watu wanakasirika. Yaani kuna wachungaji wamekasirika sana. Ndio maana nikasema, kuna siku nilisema Yesu atakapokuja, na hii nairudia tena, Yesu atakapokuja, wale watu ambao tutaongoza kuchapwa ni sisi wachungaji. Nimesema sisi, mimi sijajiondoa. Sisi wachungaji tunaosimama mbele za watu tutachapwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ukweli wa Biblia tulifungia macho. Tulikuwa waasi, tukakataa kweli ya Biblia. Ndio maana Mungu anasema hivi, kitabu cha Isaya 30 mstari wa kwanza. Isaya 30 mstari wa kwanza. Sikiliza vile Biblia inasema. Isaya 30 mstari wa kwanza. Kati ya watu ambao Biblia inawatambua ni waasi ni wale ambao wanakataa amri za Mungu. Yaani wale wameasi ijapokuwa wanajidai wanamwamini Yesu. Ehe.
Kitabu cha Isaya 30 mstari wa kwanza anasema, ole wa watoto waasi
Ndio. Ole wa watoto waasi
watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi,
watakao mashauri, wanataka mafundisho lakini hawapati mafundisho yanayotoka kwa Mungu. Ndio.
wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu,
Ehe. Yaani wanajifunika kifuniko cha Yesu lakini sio cha Yesu halisi,
wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi wakikataa amri za Mungu. Nisomee mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Ehe. Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
watoto wao wasemao uongo,
watoto wao wasemao uongo.
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Ehe. Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba ni waasi, sio Wakristo wa kweli, ni Makristo wa uongo. Hiyo ni Biblia. Mtu asisema huyu anatusema. Hapana, hii ni neno la Mungu linasema. Mimi ninasoma kama lilivyoandikwa. Biblia inasema ya kwamba kuna watoto waasi walioasi, wamejivalisha vazi la Yesu lakini sio la Yesu, ambao hawataki kusikia sheria za Bwana. Yaani ukiwaambia habari za sheria, hapana, zilisha na wakati. Watoto waasi, watoto waasi. Ndio maana mimi nasema ya kwamba kati ya watu ambao watakuja wapate adhabu kali ni hawa wachungaji. Sisi, mchungaji yeyote ambaye anafumbia macho maneno ya Bwana kwa faida yake, siku Yesu anapokuja watasema afadhali tusingelizaliwa. Biblia inasema ya kwamba kichapo kikali kitakuwa kwa wachungaji. Kitabu gani? Yeremia sura ya 10. Yeremia 10 mstari wa 21. Sikia vile Biblia inasema. Yeremia 10:21. Biblia inasemaje?
Yeremia 10:21 neno la
Ehe. Neno la Bwana linasema, ndio,
linasema hivi, kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama,
kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama. Naomba nisikilize vizuri. Ndio maana Biblia inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa Yeyote anayekanyaga amri za Mungu amekuwa kama mnyama. Hiyo ni Biblia inasema wachungaji wamekuwa kama wanyama. Ehe.
wala hawakuuliza kwa Bwana.
Wala hawaulizi kwa Bwana Mungu anasemaje, Mungu anasemaje. Wamekuwa wanyama wa kufundisha mafundisho yasiyotoka kwa Bwana. Kwa mujibu wa Biblia, ukikutana na mchungaji yeyote anafundisha maneno yanapingana na Biblia, huyo ni mnyama. Sijasema mimi, ni Biblia imesema. Ehe.
Basi hawakufanikiwa,
Basi hawakufanikiwa na makundi yao yote yametawanyika.
na makundi yao yote yametawanyika.
Yaani makundi yao, wachungaji ambao ni wanyama, makundi yao hayako pamoja. Kila mtu ako na kundi yake, kila mtu ako na kundi yake. Ni Biblia. Wachungaji wana tabia ya kinyama, sio mimi. Hebu nisomee na Yeremia 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Adhabu kali itakuwa kwetu sisi wachungaji ambao tunaficha ukweli wa Biblia usihubirie. Adhabu kali itakuwa juu yetu siku ya Kiyama. Biblia inasimulia maneno hayo.
Neno la Mungu linasema, Bwana akasema hivi,
Ehe. Bwana Mungu akasema hivi,
shuka nyumbani kwa mfalme wa Yuda.
shuka nyumbani. Ni Yeremia 23.
Yeremia 23 mstari wa kwanza anasema, ole wao wachungaji
Ehe. Ehe. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya na kuwadanganya.
wanaoharibu za malisho yangu na kuwatawanya,
Ehe.
asema Bwana.
Asema Bwana. Mstari wa pili.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi
juu ya wachungaji wanaowalisha watu,
juu ya wachungaji wanaowalisha watu uongo, ehe, na kulitawanya kundi la Mungu na kuwafukuza,
mnatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama.
wala hawakwenda kuwatazama.
Angalieni, nitawapatiliza uovu,
Angalieni, nitawapatiliza uovu, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana.
Yaani Mungu ameshatoa ole. Ole wa wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho ya Bwana. Ole wa wachungaji wanaopotosha ukweli wa Biblia. Ole umewekwa katika Biblia. Ndio maana mimi nilipoona kuna ole umewekwa nikasema hapana, mimi nitawaambia watu ukweli ninawe, ili siku Yesu akirudi sitaki kichapo. Haleluya.
Amen.
Kuna wachungaji hapa wa soma Yeremia 25 mstari wa 34 hadi wa 36. Sikia vile Mungu anaendelea kusema, anatoa onyo kali. Ehe.
Yeremia 25 mstari wa 34 anasema,
Wa 34 hadi wa 36 ndio.
ombolezeni enyi wachungaji
Yaani Mungu anatoa tangazo, yaani kati ya watu ambao wanataka kuanza kuomboleza mapema ni wachungaji wanaosema uongo. Ndio.
na kulia
Waanze kulia mapema. Ehe.
na kugaagaa katika majivu,
Tena waanze kugalagala kwenye majivu kwanza mapema kabla Yesu hajashuka duniani. Ndio.
enyi mlio hodari katika kundi,
Yaani ninyi wachungaji mliokuwa mahodari duniani mkajipatia makundi, hamkuambia watu ukweli. Maandiko yanasema ya kwamba anzeni wachungaji, kinakuja pale Yesu atakapokuja mara ya pili. Endelea.
maana siku za kuuawa
Maana siku za kuuawa kwenu zimefanyaje?
zimetimia kabisa,
Hey, yaani Mungu anasema siku za kuuawa wachungaji waongo zinakaribia, waanze kuomboleza mapema. Kwa hata mimi niliwaambia washiriki, nikawaambia ukweli, nenda kanisani uchague kufuata mchungaji, kufuata Mungu. Na wachungaji, nendeni makanisani mkawadanganye sana. Lazima niondoke, nimewaambia ya kwamba kuna ole umewekwa. Mungu anasema anzeni kuomboleza mapema. Sio mimi, ni Biblia.
nami nitawavunja vipande vipande,
Mungu anasema wachungaji atawavunja vipande vipande,
nanyi mtaanguka kama chombo cha anasa.
mtaanguka kama chombo cha anasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wachungaji ambao wacheni sheria za Mungu zilishapitwa na wakati. Yaani Mungu namfanya kuwa mshamba, andike kitu cha kupitwa na wakati. Mungu hawezi kuaibika, wewe mwenyewe utaibika siku Yesu anapokuja.
Kudanganya watu sana, lakini una mwisho. Mungu hawezi kubali wanadamu wadanganye milele. Lazima ashuke kukomesha wachungaji waongo. Sio mimi, ni maandiko anasema. Umefika mstari wa ngapi msomaji?
Mstari wa 35 anasema,
Nenda mpaka 36 kabisa.
nao wachungaji watakuwa hawana njia ya kukimbia,
Yaani wachungaji hawatapata pa kutorokea. Hey, siku hiyo. Ndio maana mimi nilisema nitawaambia watu ukweli ninawe, sitaki kutabika siku ya mwisho. Mungu anasema wachungaji wanaopotosha ukweli hawatapata mahali pa kutorokea. Ndio.
wala walio hodari katika kundi hawataokoka, hawataokoka.
Wala walio hodari katika makundi watafanyaje? Hawataokoka. Ndio.
Sauti ya kilio cha wachungaji
Sauti ya kilio cha wachungaji siku hiyo
na sauti ya kuomboleza kwao walio hodari katika kundi,
na sauti ya kuomboleza kwao walio hodari katika kundi, kwa maana Bwana
kwa maana Bwana anayaharibu malisho yao.
ataharibu malisho yao na vikundi vyao viharibiwe kabisa, asema Bwana wa majeshi.
Hiyo ngumu sana.
Yaani wachungaji sisi, nikisema hivyo na mimi nimo, wachungaji tuchague kuwadanganya watu tungojee kichapo, ama kuambia ukweli hata kama watutoroke, lakini tumenawa tusalimike na siku ya kiyama. Maana ni wakati wa kuchagua.
Mimi nitasema
Na mimi nilipojua haya maneno nikasema nitachagua kuambia ukweli hata kama wanichukie, lakini natamani kuokoka siku ya kiyama. Haleluya!
amina, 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 amina.
Amina.
Kwa hata wachungaji wa kumkonga, uchaguzi ni wa kweli. Kuwadanganya watu, kichapo kinakuja. Mwambie ukweli hata kama wachukie, muende mbinguni. Chagueni, chagueni, mtafanyaje? Chagueni.
Mimi nasema ukweli.
Na watu hawapendi kuambiwa ukweli kabisa. Na mimi nilishawaambia hivi, mimi nilishaapa kiapo mbele za Bwana, nitaambia watu ukweli, hata iligharimu chochote, nitawaambia tu. Haleluya.
Amen.
Na mimi nishamwambia, ndio maana kati ya mtu ambaye sijivuni, lakini nasemaga ukweli wa Biblia na ukweli wa Mungu, kati ya mtu ambaye alimpa upendeleo sana Mungu, mimi ameniita kutumika nikiwa mdogo. Ukiangalia saa hii nina miaka 7 nikitumika, nimeanza kufanya kazi nikiwa mdogo. Bwana alinichagua nipate kuambia watu ukweli, na mimi hainishitui. Watu wakasirike, wapange kuniua, sifi, nitawaambia ukweli, watu waokolewe, wachague wenyewe. Haleluya.
Amina.
Amina.
Yaani kati ya kitu hainishtui ni majungu ya watu kuambia ukweli.
Hatufi.
Watapanga vile wanataka tumfanyeje, lakini mimi niwaambia siku zangu hata za kufa bado nitafanya kazi kuhakikisha watu wanapata ujumbe wa onyo la mwisho.
Hatufi.
Maana hivi karibuni rehema inafungwa na wale wote waliopuuza ujumbe wa kweli wa neno la Bwana ndio watapata maumivu ya milele. Kwa hata wewe uchaguzi ni wa kwako. Utachagua kufuata mapokeo ya watu ama kufuata neno la Bwana. Lakini Mungu anasema ya kwamba ole imewekwa kwa wachungaji. Anzisheni sana vikanisa, tengenezeni sana, potosheni watu, lakini kuna ole tumewekewa. Tutajuta, afadhali tusingelizaliwa.
Mtoto wa kuamkia.
Tusingelizaliwa.
Mtoto wa kuamkia.
Na haya maneno ni ya ukweli, ni ya Biblia. Ndio maana naongea kwa ujasiri, maana siyatoi kwenye gazeti. Naongea kwa ujasiri maana yanatoka ndani ya neno la Bwana. Sikia, kwa nini Bwana atakuja kuangamiza wachungaji? Kwa sababu moja. Yeremia 50 mstari wa 6. Yeremia 50 mstari wa 6. Ili nisiondoke tu nimehubiria waumini wa Komkonga, niondoke na wachungaji nimewapa tahadhari, mchague na ninyi cha kufanya. Yeremia 50 mstari wa 6. Kwa nini Mungu ataangamiza wachungaji? Kwa nini? Mungu anazo sababu zake.
Yeremia 50 mstari wa 6.
Yeremia 50 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndio watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
wachungaji wao wamewapoteza,
wachungaji wao wamewapoteza,
wamewapotosha milimani,
wamewapotosha milimani, wamekwenda toka milima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
wamekwenda toka milima hadi kilima, wamesahau mahali pao pumzika.
Mungu anasema ya kwamba kwa nini atakuja kuchapa wachungaji? Kwa sababu wamepoteza kondoo za Bwana, wametengeneza kwa ajili ya faida yao. Na ndio maana nikamwambia kwamba si ajabu nitarudi tena kwa Mkonga, nikirudi baada ya miaka hata 5 nitakuta makanisa yamejaa. Makanisa yamejaa. Kwa nini? Nisomee kitabu cha Wafilipi 3. Ni Wafilipi 2 kama sisahau. Hebu soma 2, Wafilipi 2. Ni Wafilipi 3. Soma Wafilipi 3 mstari wa 18 na 19.
Neno la Mungu linasema, maana wengi huenda,
Ndiyo. Maana wengi huenda
ambao nimewaambia mara nyingi habari zao,
ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa kuna watu ni adui za msalaba wa Kristo.
na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Ehe, endelea. Mstari wa 19.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Amina.
Ndio maana Mungu anasema wachungaji tutakuja kukinywea, maana Mungu wetu ni tumbo. Yaani leo ukiona maisha hayaendi, biashara iko makanisani. Ukiona kila kitu kianzisha kiendi, anzisha tu kanisa, udanganya tu watu watajaa, sadaka wataleta, ununue na pikipiki, hatimaye gari uvute na kitambi. Kwa Mungu mwenyewe anasema Mungu wao ni tumbo, sio mimi. Wachungaji wengi tunaanzisha makanisa si kwa manufaa ya kusaidia watu waende mbinguni, ni kwa sababu ya kutengeneza pesa. Ndio maana wengine mpaka anawekewa kiwango cha kutoa sadaka. Tembea, mimi mtu ambaye nimetembea nchi mbalimbali, nimejionea vitu vingi. Unakuta kanisa limewekwa viti, hizi ni viti sadaka ya watu wa 500,000 500, hivi viti vya sadaka ya watu wa 100,000 1,000. Yaani kila mtu amebuni. Na usipopeleka tu sadaka unafuatwa na mchungaji. Leo sanduku lako lilikuwa empty, mbona haukuleta sadaka? Yaani atakutembelea wakati hujapeleka sadaka. Kama unapeleka sadaka hatakutembelea. Mungu wao ni tumbo. Na Mungu anasema ole wao, kiama kinakuja, hawatapata mahali pa kukimbilia. Sio mimi. Biblia inaendelea kusimulia kwenye kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli 34 mstari wa 7 hadi wa 10. Sikiliza. Ezekieli 34 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, basi enyi wachungaji,
Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana, kama mimi niishivyo, asema Bwana wa majeshi.
lisikieni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo wangu walikuwa mateka,
Kwa sababu kondoo wangu walikuwa mateka,
kondoo wangu wakawa chakula cha wanyama mwitu, cha wanyama mwitu,
kondoo wangu wakala chakula cha nini? Cha wanyama mwitu. Endelea.
kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala mchungaji wangu hawakuwatafuta kondoo wangu,
Kwa sababu ndio Biblia inasema kwamba wala mchungaji wangu hawakuwatafuta kondoo zangu, ndio
bali wachungaji walijilisha wenyewe.
bali ni Biblia inayosema, sio mimi. Wachungaji tumejilisha wenyewe, tumeacha watu wapotee. Wanaenda kanisa na pombe, tunasema afadhali. Yaani wanaenda kanisa na nguo za ajabu, tunasema tu bora toa utabarikiwa. Mungu mwenyewe anasema, sio mimi, katika Biblia. Wachungaji tumejilisha wenyewe, tumesahau kulisha kondoo wa Bwana neno la Bwana ili waokolewe. Haleluya. Malizia andiko, endelea.
Anasema wala hawakuwalisha kondoo wangu.
Maana hawakuwalisha kondoo wangu.
Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
Kwa sababu hiyo, Mungu anatupa onyo sisi wachungaji. Mungu anatupa onyo. Ni wakati ambao ulimwengu uambiwe uachane na dhambi, uachane na ulevi, uachane na zinaa, uachane na ukahaba, watu waokolewe. Haleluya!
Amen.
Maana hivi karibuni rehema ya Bwana inafungwa na Yesu anakuja mara ya pili. Anahitaji watu ambao atawakuta wamejitayarisha, atawakuta wakiwa ni washindi katika dunia, ili wakaende katika makao ya milele. Haleluya! Hivi karibuni rehema inafungwa na wanadamu wengi watapatwa katika giza la zinaa za dunia. Na Biblia inasema ya kwamba iko siku ambayo wanadamu watatamani kuyasikia maneno ya Bwana, hawatayasikia tena. Watakimbia kutoka kila mahali kwenda mahali wakitafuta neno, lakini wasilione. Biblia inatoa information. Kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 13. Amosi sura ya 8 mstari wa 11 hadi wa 13. Biblia inasema kuna nyakati ambazo Bwana analeta njaa katika dunia. Si njaa ya maji, si njaa ya mavazi, ni njaa ya kukosa kuyasikia. Leo kuna rehema. Wakati unasikia maneno ya Bwana, ni nafasi ambayo Mungu ameitoa duniani, wanadamu wasikie maonyo yake, wapate kuokolewa, siku moja waende katika makao ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Maana kuna wakati utafika neno kama hili linalohubiriwa katika viwanja hivi hautalisikia tena. Kuna wakati utafika neno kama hili, mawaidha ambayo unayasikia katika misikiti hautayaona tena. Mawaidha ambayo unayasikia katika viwanja hivi hautayasikia tena. Wanadamu wengi watatamani kusikia sauti ya neno la Bwana, lakini watakuwa wamechelewa. Rehema itakuwa imefungwa. Wale ambao walidhihaki maneno ya ukweli, wengine walihubiriwa maneno kama hayo wakapuuza, wakaona ni kejeli. Siku inakuja ambayo Bwana anakuja kuangamiza watu wake na kuokoa wale tu ambao waliliona neno la Bwana kama ukweli unaookoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Amosi 8 mstari wa 11 hadi wa 16. Biblia inaendelea kusemaje?
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ndio
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula,
si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
wala kiu ya kukosa, bali ya kukosa maneno ya Bwana.
Ndio
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
watu watatangatanga toka bahari hata bahari, ndio toka upande wa kaskazini hata upande wa magharibi, ndio watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, lakini wasilione.
toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huku kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Ndio siku hiyo wanawali wazuri na wavulana wazuri watazimia kwa kiu ya neno.
Siku hiyo wanawali watazimia.
Haleluya! Mungu anasema ya kwamba nyakati zinakuja, haziko mbali, ambazo Bwana ataleta njaa, si ya kukosa maji wala chakula, ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Watu wengi wakati utafika watatamani kusikia sauti za wahubiri, kwa sababu walipuuza duniani. Maandiko yanasema ya kwamba rehema itakuwa imefungwa, nafasi haitakuwepo tena duniani. Watu wazuri na wavulana wazuri watazimia kwa kiu ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu leo wamezama kwenye mambo ya dunia, hawana wakati wa neno la Bwana. Nikamwambia siku moja nilikuwa nchini Kenya, Nairobi. Nilikuwa katika jiji la Nairobi, ninatembea nyumba kwa nyumba kualika watu kwenye mkutano. Nikafika kwenye saluni ya wadada, nikamwambia jamani, nimekuja, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja kuwatembelea niwaletee habari njema. Wale wadada wakaniambia sio wakati wa neno, ni wakati wa kusongana kwanza. Nikawasihi sana ya kwamba hata wanipe muda kidogo, wakakataa. Lakini cha ajabu nikashangaa, nikasikia jioni gari yao imepata ajali, wakienda nyumbani watu wakafariki. Sikia nikwambie, ishi unavyotaka, kataa ukweli, wafundishe watu wakatae, ukataa amri za Mungu, Wafundisha watu uongo, lakini yote yana hatima yake, yote yana mwisho. Sisi wachungaji inafikia hatua tuchague kumtii Bwana na kufundisha na ukweli wake ili tuokolewe, ama kujinufaisha kwa maisha ya dunia tukose uzima wa milele. Tuchague, tutachagua nini? Ndio maana Yoshua akasema, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia? Ni miungu yenu, ni miungu ya mababa zenu, ama ni Mungu wa mbinguni? Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana aliye hai. Haleluya!
Amina.
Dunia hii ni ya kupita. Ni wakati ambapo kila mtu afanye maamuzi, kila mchungaji afanye maamuzi, kila binadamu aishie duniani afanye maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi ambayo hayatamfanya kuja kujuta na kulia kwa baadaye. Hebu Mungu atusaidie sana. Hebu Roho wa Bwana atuwezeshe. Mungu wetu atusaidie kutambua ya kwamba nyakati ni fupi sana. Tuko katika wakati mchache. Hivi karibuni rehema inafungwa na watu watasikia maneno kutoka kwa Yesu akiwaambia umechelewa. Iko siku utaambiwa umechelewa. Ulidanganya watu, ulipatiwa nafasi ya kusikia ukweli, haukubadilika, ulichelewa. Yesu atawaambia ulisikia neno la Bwana, ukasikia ukweli, haukufanya maamuzi, umechelewa. Utakuwa umechelewa. Fanya maamuzi kungali bado mapema. Wangapi wanaosema Bwana, sisi tunatamani kufuata ukweli wa neno lako, tunatamani kuokolewa. Siku ile utakayokuja kuokoa watu wako na kuangamiza dunia, sisi tuwe miongoni mwa lile kundi la watu watakaookolewa. Simama tuombe pamoja nami jioni ya leo. Haitakuwapo tena. Mtatamani kusikia sauti kama hizi zinazowasili na kuwaita, hamtaziona tena duniani. Inategemeana maamuzi yako. Wakati wako duniani uliutumiaje? Tafakari sana, chukua hatua. Na kipindi cha mwisho cha usiku nitakuwa na wito maalum kwa wale ambao wanasema sisi tunataka tuweke agano na Bwana Yesu kwa kwenda kuzaliwa mara ya pili tena kwa njia ya ubatizo. Jumamosi kesho kutwa watabatizwa tena kama wengine majuma yaliyopita walivyobatizwa. Na kama yuko katikati yetu ambaye anasema hata mimi singojee hata usiku, natamani unapoenda kuomba niombee, natamani kubatizwa. Nyosha mkono wako unapoenda kuomba. Wale ambao natamani kubatizwa, barikiwe sana rafiki yangu, barikiwe sana rafiki yangu. Mungu awabariki sana. Na baada ya ombi hili, kwa sababu huenda ninyi mliowahi mtaenda mapema nyumbani, baada ya ombi hili mwinjilisti na mzee wa kanisa utaonana nao hapa, wape maelekezo namna ya kubatizwa. Tumesalia na siku moja tu, na kuna wengine ambao hawapatikani usiku, mchana watakujaga usiku. Usiku pia tutakuja tuzungumze na wao. Siku zimeisha, watu wachague. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru, tuseme nini juu yako? Hakuna kitu ambacho kimesalia hujatufunulia. Kila kitu umetuelewesha. Maamuzi ni ya kwetu. Baba wa mbinguni, ninaombea katika mji huu wa Komkonga, kila mtu ukamsaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Wachungaji na watu wote tusaidie kuchagua. Tutachagua kuhubiri ukweli wako ama kuishi kwa manufaa yetu. Na sisi kila mtu tupatie maamuzi sahihi. Zinaa za dunia, ulevi wa dunia, kila aina ya vituko vya dunia vitakuisha, lakini wafanyao mapenzi yako watadumu milele. Ninaombea wote waliosikia sauti hii jioni ya leo, ukawasaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa siku ambayo imesalia ya kesho. Wengine wape nafasi nyingine tena. Kwa nini waangamie wamesikia kweli yako? Kwa kuogopa marafiki, kwa kuogopa watu. Wasaidie kufanya maamuzi kwa kipindi kinachokuja, na siku ya kesho iwe ni siku ya rehema kwao. Ninakutukuza Bwana, maana utatenda hivyo. Bariki hata wale watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao. Mungu apekee neno lako likaponye maisha yao, likabadilisha maisha yao. Ninakutukuza na kusema asante, maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tubariki sote na kutuongoza. Ninaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.